Ushirika na Mungu. Kwa hiyo chochote kitokeacho Mungu hahusiki, lakini ukivileta kwa Mungu kupitia sadaka, kabla hakijatokea Mungu anakuambia kwa nini anahusika nacho, huwa anakula hapo. Nimekuambia Mungu anakula hapo, kwa lazima aweke jicho lake, lazima ataweka jicho kwa sababu anajua pale huwa analetewaga fungu la kumi, pale huwa analetewaga malimbuko, lazima atahusika. Kwa nini? Hivi vitu Mungu anavifahamu kupitia wewe, kwa sababu huwa unavipresent kwake kupitia sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo kama una malango mbalimbali ya kipato, na ndio maana ukisoma ile Isaya 60 ule mstari wa 11 anasema na malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa usiku wala mchana, ili watu wapate kukuletea nini? Utajiri. Anazungumza malango. Malango ni nini? Malango ni vyanzo vyako vya mapato. Ndio maana anasema kwamba kwenye hayo malango Mungu atapitisha utajiri, atatiririsha utajiri, na ili atiririshe hayo malango yako ya kipato lazima yawe na uhusiano na Mungu. Yasipokuwa na uhusiano, Mungu anasema hata yafungua yatakuwa yamefungwa kiroho, yatakuwa yamefungwa. Nilikuwa nahubiri kanisa fulani, mama mmoja baada ya kuhubiri akanifuata akasema ni mjini, akaniambia mtumishi, unajua mimi na duka la pembe la Agrovet, sio pembejeo, sio Agrovet, anauza sijui hivyo hivyo, sio vile vya nafikiri amechanganya, anauza sijui nani, mbolea, mbegu, dawa za wanyama na nini. Ananieleza eneo nalolifahamu, akasema na duka hapo, akamwambia sijai kuliona. Hapo akasema mtumishi, hata watu wananiambiaga walionagi. Kumbuka ni mchana, akamwambia hilo duka mimi silifahamu. Anaponieleza location ninapafahamu vizuri. Akamwambia silifahamu. Alafu akaniambia hivi, kuna siku nimeota duka langu limefungwa, ni kama limewekewa pazia. Limeweka pazia. Nilikuwa mahali fulani mjini Moshi, kaingia kwenye duka moja kubwa la station na vitu vingi sana. Alafu mama akasema, mtumishi, hebu ombea duka lako. Nikamuuliza swali, Mungu anahusiana na duka lako? Ili nikuombea, ndio maana alikuwa kwenye vita. Na nikamuuliza, ili nikuombee, na mimi nakuuliza swali, Mungu ana uhusiano na duka lako? Akasema ni nini? Nikasema, huwa duka lako unatolea sadaka. Akaniangalia. Nilipoona ameniangalia sana nikajua mpaka majibu, na mimi nikaondoka. Unajua kuna vitu vingine unaacha wakati mwingine Mungu ampe shule mtu. Sema amina hata kama unajisikia kama hutaki kusema amina. Na hiyo ndio shida watu wanayopata. Wanataka waombee lakini hawataki hivyo vilivyopo viwe na ushirika na Mungu. Na mimi nikaondoka, sikuomba sasa niombe nini? Huyu mtu anajua lakini hafanyi. Nikamuuliza, unanitoleaga sadaka? Akaniangalia macho kodo. Na mimi nikamwangalia, nikafunga safari nikaondoka, nianza kufanya nini? Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tu kipengele cha kwanza. Unataka hicho kipengele cha kwanza. Kwa hiyo Mungu atahakikisha analinda vile vyanzo vyako vya mapato kupitia huo ushirika na wewe. Na unapofanya namna hiyo, huo ushirika unazidi kuwa imara na ulinzi unazidi kuwa imara. Mungu atahakikisha analinda. Mungu atahakikisha analinda vile vyanzo. Kwa nini? Mungu anavijua kwenye listi yake viko. Kwenye listi yake viko. Vipo. Kuna wakati fulani kanisani kwetu walikuja, kulikuwa kuna mkutano, sisi nimeshasahau si mkutano wa Injili. Sasa yule mtumishi alikuwa anahubiri, alikuwa ametoka vile kule Songo, kwenye mahali pa Songo Songo wanakochimba gesi. Sasa nikaingia kanisani Jumapili, nilikuwa sipo, tunahubiri, afu ndani yangu nikamwambia, huyu mtu jioni atakuja kula chakula nyumbani na utamchinjia lile jogoo lile kubwa. Nilipotoka ibadani nikamtafuta mama, hatujatoka kanisa, sasa mama, huyu mtu jioni atakuja kula pilau, na hali pilau ya ng'ombe, anakula pilau ya kuku. Akasema, Nikamfuata mwinjilisti wa pale, nikamwambia jioni chakula cha hapa mkaso watakuja kula nyumbani baada ya mkutano. Tulikuwa tunajenga hatujamaliza, hatujapiga rangi. Ila tunaishi huko ndani. Kwa hiyo alipokuja mama akamkaribisha kwenye dining table, akamwambia mtumishi wewe anza. Alafu mapaja yote yalikuwa juu, akayachota yote mawili. Unaweza ukapakua. Unaona sasa hii jogoo ni la sadaka. Alafu mama anapakua mapaja anaacha jikoni. Hiyo sio sadaka. Umeipunja sadaka. Kama umechinja kwa sababu ni sadaka. Unaachaje mapaja unaleta moja? Hiyo umechinja ili ule wewe mle pamoja. Kama ni sadaka ichinje, leta ale yote. Si ndio maana umechinja? Sema amina hata kama unisikii vizuri. Sema amina tena. Kwa hiyo mchoto wa kwanza akatoka mapaja mawili. Na mimi nilikuwa naitamani paja moja. Sikulipata. Akala, tukala, akaja raundi nyingine. Akatoka sio kidari. Alipomaliza kula akainua macho. Akasema hii nyumba ipakwe rangi iishe yote ndani na nje. Hazikupita muda. Na hapo nilikuwa nimeshaacha kazi za ualimu. Haikupita muda nyumba ikaisha. Na ikuisha tu ikajengewa na ukuta. Watu wakifika pale nyumbani wanauliza mjumbe unafanya kazi wapi? Unafanya kazi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapovileta vile vyanzo unataka viwe na ushirika. Kama una kuku, kuku wanatakiwa wawe na ushirika. Unajua kuna mama mmoja nilimwombea akaanza mradi wa kuku aisee. Alipoanza kuuza alikuwa na kuku 300, akanipigia simu akasema, mtumishi, nataka niuze kuku lakini siwezi kuuza bila kuleta kuku nyumbani kwanza. Nikafikiria analeta kuku moja, akakuta ameleta makuku mawili. Akatuma bodaboda akaleta nyumbani. Na mimi nilikuwa nasafiri kwenda kwenye huduma, nikawacha nyumbani kuku wawili. Na unajua watoto wanafurahia matunda ya huduma. Kwamba unatoka nyumbani kwenda kwenye huduma, mboga niliyowaachia ni dagaa tu. Tukala, akafuga tena, akaniambia ninataka nitoe sadaka tena. Maana anaona akifuga kuku hawafi, wanakuwa vizuri. Sasa juzi Ijumaa wakati natoka, alikuja nyumbani asubuhi nimwombee, anakaribia kujifungua. Akasema mtumishi unasafiri, lakini wiki hii mama yupo, nitatuma tena kuku wengine. Sasa nitatuma kuku wengine. Kwa najua sasa hizo nyumbani kuna vyungu vitakuwa vinatafutana kwenye mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama una mradi huu lazima ujulikane mbele za Mungu kisadaka. Una hiki lazima kijulikane mbele za Mungu kisadaka. Na ni hatari. Sasa naanza kuzungumza vitu vya mbele, lakini sikiliza hili, ni hatari mwana wa Mungu kuwa na chanzo kimoja cha chakula. Ni hatari, sema ni hatari. Ni hatari kiroho, ni hatari kiuchumi. Hakuna serikali duniani inayotegemea chanzo kimoja cha fedha. Haipo na haitakaa iwepo. Hauwezi ukategemea chanzo kimoja cha fedha. Huwezi ukategemea mshahara peke yake. Hebu kumbuka kile kipindi cha corona, wale ambao walikuwa wanategemea